Ulafi tu. Mtu unashinda hujui kama hapa unakula na mtoto, hujui kama mtoto anakuangalia. Unamfundisha nini mwanangu? Eh? Watakuwa ule vizuri, ule taratibu. Eh, yani wewe. Hapana mtoto, mimi nimekushindwa tabia. Una tabia mbaya sana, una tabia chafu. Una tabia chafu sana wewe. Utakuja kuolewa na wanaume wenzio. Pumbavu wewe. Unashindwa kujishikilia. Umesusa, susa, toka. Umekula umeshiba hapa, ndio unajifanya umesusa wakati tayari vitafuna vishaisha. Shenzi nini wewe? Hem, kula mwanangu.
Mama, kwa nini kila siku tukiwa tunakula chakula na kazi ya kumsimanga mtoto wa watu?
Nini na wewe? Hivi wewe, wewe una akili wewe? Eh? Wewe una akili? Ndugu yenu huyu, ndugu yenu. Babake amenioa mimi. Nimekuja hapa watoto wangu ni wewe na huyu mdogo wako. Si unaelewa? Tumekuja hapa nataka nimsimange, nimsimange kweli kweli. Ili asuse, hata ikitokea kesho na kesho kutwa babake amekufa, wale mwanangu kama sisi nyinyi ndio mtakaolisi mali. Eh? Hivi unaona mimi ni mjinga? Mimi sio mpumbavu mshenzi na wewe. Mimi nawapambanieni. Babake akitokea amekufa, mimi ndo nawapambanieni mali hizi utapata wewe na mdogo wako. Nao sio kama una akili wewe. Mimi lazima nimsimange na nitamsimanga sana. Wewe unasema nimsimanga, nitamsimanga sana. Hayo tunayofanya mimi si kwa sababu yenu. Nafanya hayo tu kwa sababu yenu. Wewe na mimi mjinga. Unaona mimi ninachokifanya sikijui. Nakijua ninachokifanya. Kwa hapo tulia, kula hapo. Eti anamsimanga anamsimanga. Siku hizi simpendi mimi, simtaki. Pumbavu. Hem, kuleni hapa nangu.